Kitabu ya Marko. Tufungue Biblia zetu katika kitabu ya Marko, mlango ni wa namba 6. Marko mlango wa namba 6. Tasoma mistari 7 katika mlango huo, na isipokuwa ni vile hatuna wakati, tungelisoma mlango huo wote wa mlango wa namba 6, lakini kwa sababu hatuna wakati, naomba tusome mistari 7 katika mlango huo kuanzia mstari wa namba 45, verses 45 to 52. Jumbe huu kuna mahala unahitajika upelekwe baada ya ibada hii, lakini imependekeza Mungu itangulia hapo nyumbani. Na kichwa cha ujumbe kwa maneno machache sana inasema ya kwamba hata sasa jitie nguvu. Hata sasa jitie nguvu. Na kabla nilete maelezo, ni kana kwamba inatamka hivi: kuna hali yenye ambao umepitia na Bwana amekufaulisha na kukufanikisha kwa njia moja ama njia nyingine, lakini wakati pia umefaulu mahala pale, kuna jambo ambalo limejitokesha ambalo limekuoga ukasikia umefika mwisho, ukashindwa nifanye nini, na vile ulivyoshindwa ufanye nini, ukawa stranded, na inawezekana ukawa na depression, inawezekana ukawa na ulcers, inawezekana ukawa na shida kubwa, inawezekana ukajiona umefika mwisho, lakini kuna ujumbe katika ibada hii ya namba 1: aliyekufaulisha, aliyekufanikisha ako na maneno matamu, na haya maneno matamu hayatoki kwa wanadamu, yanatoka kwake peke yake. Na anasema hivi: hata sasa jitie
nguvu.
Atukuzwe Bwana Yesu. Uko katika mwisho huo, lakini anaonekana anakuambia Susa, anakuambia John, anakuambia Askofu John, hata sasa jitie nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yameharibika kiwango, mambo yamekuwa mabaya kiwango, hata huna rafiki. Wale wa karibu na wewe, saa ingine inafika kama vile ilivyokuwa wakati wa Daudi.
Daudi na wanaume 600 wameondoka, wameenda wamepigana vita. Wanaporudi pale nyumbani, Siklagi imechomwa, wake zao wamechukuliwa mateka, watoto wao, mali zao, hakuna watu. Wanaume 600 wamelia mpaka machozi imekauka. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni janga gani umepitia ambalo umelia mpaka umekauka, lakini katika ibada hii jamani, kuna ujumbe. Hata sasa jitie nguvu. Atukuzwe Bwana Yesu. Biblia inasema Daudi akaona wacha niondokee watu hawa, juu wamesema wanipige na mawe, waniue nife, wasikie ya kwamba wamejilipishia kisasi. Daudi akakimbilia hekaluni, akachukua nguo ya maombi, akaomba. Biblia inasema akajitia nguvu katika Bwana. Niko na mtu mahala hapa, nimwambie ya kwamba jizoeleshe maisha ya kujitia nguvu katika Bwana. Alipojitia nguvu katika Bwana, neno la Mungu lilimwambia namna gani? Ya kwamba lolote na chochote kile ambacho kimekuondokea kitafanya nini? Kitarejeshwa. Nina mtu ninanenea mahala hapa, kuna mambo imekuondokea, kuna mambo imeibiwa, kuna mambo imefanywa moja mbili tatu, lakini Bwana atakurejeshea. So now nataka tusome haya maandiko katika huo mlango kuanzia mstari wa namba 45 mpaka mstari wa namba 52. Tuwekee maandiko sasa, tuwekee maandiko sasa. Naomba tu kwa heshima hiyo tusimame tusome haya maandiko. Simama tu na miguu yako tusome haya maandiko mpaka mstari wa namba 52. Ni mistari tu 7 katika huo mlango. Biblia inasema namna gani? Mara, soma pamoja nami. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande mashua watangulie kwenda ng'ambo hata Bethsaida, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Kabla tuingie katika mstari unaofuatilia, ningelipenda ujue hivi, kuanzia mstari wa namba 7 mpaka mstari wa namba 44, wanafunzi wametumanishwa baada ya Yesu kukataliwa pale Nazareti ambako kulikuwa ni kwao nyumbani, lakini kwa sababu ya huruma nyingi, mstari wa namba 1 mpaka mstari wa namba 5, Biblia inasema alifanya miujiza michache. But alipoondoka hapo, wako kazini na wanafunzi. Gawanyeni, tembeeni wawili wawili, mwingie kila mahala, na Mungu alionekana. Naomba Bwana Mungu aonekane mbele zako katika huduma hii. Si unasema amen? Na ili tufike mstari huu, Walipata kibali walipokuwa wanaingia katika vijiji na kuombea. Bwana akujalishie uwe na kibali, na utakaporudi mahala hapa, Bwana akusaidie urudi na ushuhuda. Kabla tuingie mahala hapa, mstari huu, wameenda mkutano, watu wamekuja, njaa imekuwa, watu wamelishwa kiroho na kimwili, na vile mambo yalivyotendeka, hata wanafunzi walishangaa. Ninaomba yale mambo utakayoyaona hata wewe mwenyewe ushangae, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. So tunaanza sasa, inasema namna gani? Mara akawalazimisha. Tusome sasa. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande mashuani watangulie kwenda ng'ambo hata Bethsaida, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Hata alipokwisha kuagana nao, akaenda zake milimani. Na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari, na yeye yu peke yake katika nchi kavu. Akawaona wakitambika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa unawakabili. Hata ilipopata kama zamu ya 4 ya usiku, akawaendea akitembea juu ya bahari, akataka kuwapita. Ukikaa chini, mstari ambao tuko na huo mwingine utauanda. Inasema namna gani? Nao walipomuona anatembea juu ya bahari, walidhani ya kuwa ni mvuka, wakapiga yowe. Mstari wa kukariri ikiwezekana, kwa kuwa wote walimuona wakafadhaika. Mara akasema nao akawaambia, changamkeni, ni mimi, msiogope. Hebu turudie mstari huo. Kwa kuwa wote walimuona wakafadhaika. Mara akasema na wao akawaambia, changamkeni, ni mimi, na msifanye nini? Msiogope. 51 inasema namna gani? Akapanda mle katika mashua waliomo, upepo ukakoma, wakashangaa sana mioyoni mwao. Mstari wa kumalizia, kwa maana hawakufahamu habari za ile mikate, lakini mioyo yao
ilikuwa mzito.
Tukae chini. Hayo ndiyo niliyotaka uyasikie kwa kusoma. Baada ya mikutano mingi kufanyika, baada ya miujiza mingi kufanyika, Biblia inasema Bwana Yesu akawalazimisha wanafunzi kuingia katika mashua, akibaki akiwaaga watu kwa heri. Na baada ya kuaga, Biblia inasema akapanda milimani kwenda kuomba. Alipokuwa peke yake pale milimani akiomba, mitume nao wanang'ang'ana Baharini, na vile wanang'ang'ana baharini, wanaelekea Bethsaida. Biblia inasema hivi, kuna upepo mkali walikuwa wanabishana nao, na upepo huo penye ambako wanakoenda huko ndiko upepo ulikuwa unatoka. Ina maana hii, upepo uliwakatasha kuendelea mbele. Biblia inasema walipokuwa katika hali hiyo, Bwana Yesu akiwa pale mlimani aliwaona. Bwana Yesu asifiwe. Na vile alivyowaona, aliwaona waking'ang'ana ili waseti zile vitu ziliwawezesha kwenda mbele. Jamani, walijaribu, nasema walijaribu. Narudia tena niseme ya kwamba walijaribu. Bwana atukuzwe. Na vile walivyojaribu, walikuwa wanasema, Bwana, ulituagiza twende na tulianza safari, na vile tulivyoanza safari ni kutii, tulitii mamlaka yako, sababu kuna huduma zingine ziko ng'ambo ya Bethsaida, lakini upepo unatutangulia na upepo unatuzuilia tusiende. Jenge kimo ni ya kwamba walifika kiwango ya kugive up, na ni kana kwamba walikuwa na mambo ya kusema, kwa nini tulianza safari hii? Labda mawazo yao hata ya kubadilisha malengo yao yalikuwa ndani mwao, na vile yalivyokuwa ndani mwao, walikuwa na majuto mengi. Kwa nini tulianza safari hii? Na katika hali hiyo, neno la Mungu linasema walikuwa wanavurutana. Nataka uone watu wanataka kwenda mbele, lakini hali fulani inawarudisha nyuma. Ni kana kwamba wanasema, why did you send us here? Ingelikuwa bora kama hungelitutuma, lakini already walianza. Ikikaa unapiga, ukipiga inaitana, baada ya dakika 5 inafungwa. Wako katikati ya bahari, janga lile limewakalia proper, limekosa kuwawezesha kuvuka kufika ng'ambo ya Bethsaida. Upepo wa madeni umewasonga, umewakatasha kuendelea mbele. Bwana Yesu ako na jawabu katika ibada hii.
Unikopeshe pesa, si pesa ikusaidie, uende pia ulipe deni. So ni deni times deni equal to deni. Ikapita kiwango hicho yenye umetoa kwa mgongo, unakuja kwa ndugu wetu Jerusalem, nisaidie, na haitakaa baada ya siku mbili tatu ile itakurudishia yenye unapewa, ndio hiyo unaenda unapeana kwa nguvu, hata haikuisha. Ingali kuna ingine imebakia. Deni ya kwanza, deni ya pili, deni ya tatu. Dakika ya mwisho ugonjwa unaingia, hata mtu kuja kukuangalia anaona ni shida, sababu heri nimsaidie. Niko ninasema hivi, Bwana ako na jawabu katika ibada hii. Bwana ako na jawabu, na katikati penye upo hiyo shida ambayo imekukalia, Bwana anaja akiikanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ameiona, Bwana ameijua, Bwana anaja yeye mwenyewe. Biblia inasema hivi, alipokuwa anakuja, Biblia imesema akafanana kana kwamba anataka kupita. Angalia mwenzako, mwambie usimruhusu apite. Siseme hivi, usimruhusu afanye nini? Apite. Talk to him. Mwambie yeye si Kariuki, yeye si Wanjiru, yeye si yule unayedhania. Natangaza ni Bwana Yesu, nasema ni Bwana Yesu. Na wakati anapokuja akitaka kupita, mwambie usinipite Mwokozi, niko tayari unihudumie. Alipofika mahala pa, aliwaambia changamkeni, ni mimi, msifanye nini? Msiogope. Katika ibada hii kuna sauti inatoka juu mbinguni, na ni kwa ajili yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo janga ambalo umekuwa ndani, kwa huo uzito ambao umekuwa ndani, leo hii madhabahu ina na kuinyamazisha